Passionate to see me today. It's your passion. You need to meet with prophet, to have a conversation with prophet. Yeah. That's why you have heard today, prophet will be here. Wow. Come on.
Why?
They want to destroy the marriage.
Why?
The marriage. The marriage. They cannot. They cannot.
Work in the ministry. Why do you want to take care?
Who are you? Which ministry?
Kwani tunaibishana?
Come on.
Wewe ni nani?
Come on.
Si anajua hata hapo ameongea.
Nani? Sema jina lako.
Daka.
Out.
Mtumishi
Nani mtumishi nani? Sema.
alikokuwa anakunywa mafuta.
Nasema sema jina lako, unaitwa nani?
Kwa nini tuaibishane?
Sema jina lako, unaitwa nani?
Come on. Come on. Out.
Wasadogo.
Nani? Unawezaje kukaa ndani ya mtu? Sema.
Ana kalama kubwa.
Come on.
Umemwingiaje?
Mafuta.
Out.
Yalimfanya nini mafuta?
Alikuwa anakunywa namfanyia deliverance, kumbe ni hamna kitu.
Ulikuwa unamnywesha mafuta?
Ndio maana anatapikaga sana.
Anafanyaje?
Nasema
Si huwa mnamuona anatapika kanisani kila wakati.
Ondoka, toka, toka, toka. Come on.
Amehangaika na
hayo mafuta uliweka nini? Sema.
sasa nyewe mnadhania hapa, mnadhania hapa Tanzania kila kanisa ni Mungu anapita.
Uliweka nini kwenye mafuta? Nasema uliweka nini kwenye mafuta? Sema.
Chama.
Eh?
Chama.
Chama ndio nini?
Freemason.
Umeyapata wapi?
Si tuna chama jamani.
Nasema umeyapata wapi? Sema.
Chama cha Umoja wa Makanisa.
Kiko wapi hicho?
Freemason.
Kiko wapi?
Jamani, chama, chama.
Hicho chama kiko wapi? Sema.
Ukionekana kama huduma inasumbua sumbua tu unaenda unajiunga, mambo yanaanza kwenda. Wakija wenye kalama kama ya huyu mtoto, wenye nyota kubwa, akitulia na Mungu afike mbali, watembee katika viwango vikubwa, tunanyanyua nyota zao. Akiingia kanisani nilikuwa natoa the blessing I was removing. Sasa huku kila siku ni moto moto. Mmetoa wengine nikawa nimejificha, lakini mpaka mmeniona.
Mmempataje huyu?
Alikuwa anakuja kanisani kwetu.
Kwani pana shida gani hapa? Muulize, pana nini hapa?
Mna shida gani hapa?
Connection ni tofauti.
Kivipi?
We serve darkness, you serve the heaven.
They serve darkness, we serve heavenly. They know. You know, serving God is not about reading the Bible. Serving God is about accepting his calling, hearing the one who is living in the highest central sacred place. It's not everyone can serve God. To be a man of God is not about everyone. I don't know if you understand, my dear. In the mighty name of Jesus, I free you. I free you. I remove you from this covenant of the oil. I remove you from this covenant of the oil. Come out! Out of her! Yes. Yes. That's it. This one.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.